Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwa mitandao ya kijamii. Mwanadada Aunty Ezekiel anajilaumu sana kwa sababu ya kunenepa sana, kuwa na mguu mkubwa, tumbo kuwa kubwa, utafikiri ni mjamzito, lakini kuna tetesi kwa inasemekana kipindi cha nyuma kwamba ni mjamzito, sijui, lakini si ilishia wapi, si ndio hivi unene huu alionao kwa sababu ya mimba, sijui. Tuendelee kubaki kutazama, tusubiri tuone, huenda kweli mjamzito, maana tumbo hilo jamani, ni hatari. Lakini wadai wengine, mwanamke ambaye amezaa hadi watoto, mtoto mmoja watoto wawili, tumbo lazima liwepo. Kwa hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo mkiona mtu ana tumbo, ndio maana watu wanapambana kuweza kurudisha matumbo yarudi kama zamani. Kina Elizabeth Michael unaona wapo gym wanapiga mazoezi, kina Tunda unaona wamefunga mikanda. Watu wengi wanajitahidi sana kurudisha matumbo yarudi kama ilivyokuwa kabla hawajapata watoto, japokuwa inachukua muda, ila unaweza ukafanikiwa ukarudi kama zamani ulivyokuwa. Sasa Aunty Ezekiel bwana, kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha yake moja akapendeza, na anadai kwamba picha bana hajafanyia editing, hajafanya kitu chochote, yani mnavyomuona ndivyo alivyo hivyo, yani yeye ni OG kabisa. Kaposti picha hiyo na kuja kusema kwamba hii picha nimepiga hata kuposti naona haya jamani, naona aibu kuiposti, maana haina editing, haina chochote. Hivi ndivyo nilivyo jamani, mimi sasa hivi hii ndo hali halisi ya mwili wangu, yani huyu ndo mimi, tumbo tumbo tumbo, guu guu, shingo shingo, kwa kifupi nimekuwa wa duara. Halafu akalia kabisa, akasema da, I say anaumia kabisa. Akaendelea kusema kwamba thanks God, visa zinatoka na mizigo ndio tumefuata. Wale waliokuwa wanatumia dawa na mimi nadhani wanajua bara lake, watakokuwa tayari jamani, 2022 tuanze upya tukiwa vimodo. Kwa hapa natangaza dawa zake muda si mrefu zinakuja, kwamba sante Mungu, nao visa zinatoka na mizigo ndio tumefata. Wale waliokuwa wanatumia dawa ya mimi nadhani wanajua bara lake. Kwa hiyo mwaka 2022 unapoanza, tuanze tukiwa ni mamodo. Romy Jons alikuwa ni mtu wa kwanza hapo nje comment akasema kwamba akamwambia kwamba da ise ushaanza kuwa mtu mzima maskini ya Mungu jamani, ndo kwanza unaenda kuzeeka. Aunty Ezekiel akamwambia kwamba nachanganyikiwa kabisa Romeo, yani sijui hasa itakuwaje, yani nazidi kuwa mtu mzima kabisa, nachanganyikiwa na hata sijui itakuwaje jamani Romeo, kwamba umeshaanza kuwa mtu mzima maskini ya Mungu. Kwani alikuwa ni mtoto ja, umri unaenda pia, unajua hauwezi kuamini kama siku zinazidi kwenda. Kwa kina Aunty Ezekiel wameanza kitambo sana kuonekana kwenye movie, wameanza kuonekana kitambo sana kuwa ma video vixen. Kwa hiyo ni kawaida umri kwenda, huwezi kubaki the same kila siku ukawa ni yule yule Aunty Ezekiel wa zamani wa miaka 7 nyuma ukawa the same na mwaka 2021, kitu ambacho hakiwezekani. Ukubali kipindi hicho labda ulikuwa una hata mtoto, sasa hivi una watoto wawili, umeona. Kwa hivyo taratibu lazima maumbile yabadilike, muonekano pia ubadilike, lazima tukubaliane na mabadiliko. Aunty Ezekiel baada ya kusema kwamba na sijui nifanyeje Romeo, akasema kwamba kwani alikuwa ni mtu nusu, alikuwa mtu mzima Romy Jons. Akasema kwamba hivi Romy Jons unatafuta nini unamtafuta nini dada yetu jamani? Akasema kwamba Romy Jons matani yako jamani ni hapana kwa kweli. Akasema kwamba ni kweli Romy Jons, ila we Aunty Ezekiel zamani, Aunty Ezekiel wa zamani sio kama wa sasa hivi. Wa sasa hivi kwanza ameshakuwa mbaya. Zamani alikuwa ni mwanamke mzuri, safi kabisa, mwanamke mali, mwanamke ambaye alikuwa anavutia kila sehemu. Ila sasa hivi ameshakuwa ovyo ovyo kabisa. Huyu anasema kwamba Romy Jons muache aishi atakavyo, binadamu hatulizikagi. Wasikombe ila caption zako Romy Jons za moto. Wasema Romy Jons tena tena amezeeka vibaya sana, anazeeka na makiki yake mjini. Wanasema kwamba akazeeka kikweli. Wanasema kwamba sasa wewe unataka awe mdada tu siku zote kila siku, akampa nini Mungu abaki kuwa mdada? Ulizani ni wewe Masepetu wa kujifanya mtoto kila siku, wakati mashavu yanazidi kujikunja, anazeeka na sura yake inazidi kupalala, kila kukicha anazidi kuongezeka. Sisi tunamwona amebadilika, lakini yeye kila siku kujiona ni mtoto mdogo. Wema kashazeeka, Aunty Ezekiel kazeeka, na mastaa wote wa zamani wamezeeka. Sasa hivi ni mwendo kuachia vizazi vipya, mastaa wapya waendelee kuonyesha uwezo wao, lakini hawa imekwisha. Romy Jons akaja akamwambia Aunty Ezekiel, ngoja dawa tu ije utumie urudi tena kwa binti. Anasema Romy Jons, una utani wewe, una utani wa ngumi sana wewe kaka.
Wanasema kwamba AUNTEZEKIEL akisimama barabarani utazani fuso la mchanga, yani amekuwa ovyo sana. Wanasema kwamba ila wewe Romy, kwa nini mchokozi? Kwa nini wewe ni mchokozi kiasi hicho jamani, kaka wa watu, wa wewe kaka wewe. Wanasema AUNTEZEKIEL ndio maisha, shabiki yangu nakupenda, shabiki nakupenda sana. Wanasema kwamba my baby, asema yes my baby love. Huyu hapa Wolper akasema kwamba nimo kabisa na mimi nimenenepa, yani mpaka najishtukia, yani kila sehemu nimenenepeana, yani hata sipendi kabisa, sijipendi tena kama zamani. Mkubali tu kama umri unaenda. Kwa hiyo umri unapoenda lazima mabadiliko kama hayo yawepo. Kwa hiyo unapoanza kujikataa kama mimi waga sipo hivi, utajikuta unaweza kutumia vitu vingine vinakuletea madhara. Jamani, umri unaenda, kubalini hilo, umri unaenda, you can't remain constant, huwezi kuwa static siku zote, lazima ubadilike. Wanasema kwamba anavyokupenda wewe dada, hauna muda wa kujichubua, hongera sana. AUNTEZEKIEL, nakupendea rangi yako moja ya weusi tu. Hutaki kujichubua kama wengine. Wanasema kwamba I say mimi nakuelewaga sana wewe dada. Wanasema kwamba tatizo moyo umeridhika jamani auntie. Wanasema kwamba fanya mazoezi bwana, mbona utazeeka, Ruby atakuchukulia kusa wako. Endelea sasa kujiachaniza. Wanasema na kusa ndo kwanza anakukaa, sijui ataambia nini watu, ila hakuna shida. Dada wa taifa alisema atatusaidia kuhusu yeye. Posti yule Mwafrika mweusi aka Kuki. Wanasema umesahau trako kama trako, nimeliona ni la moto sana, umenenepa, umekuwa poa sana. Wanasema umekuwa mtram kama nini. Wanasema I love you, I love that chubby mami yake. Wanasema na mimi nataka jamani ka na kuona kama Mama Kuki matokeo yake umekuwa mnene hivyo, lakini kipindi kile ulipo unatumia dawa zako watu ulipunguza watu wengi sana miili yao. Akaja sema kwamba usijali bibi yangu, inakuja muda sio mrefu. Wanasema hivi, kwa mfano wewe umeachana na bwana wako alafu akaenda kuzurura, we mwisho wa siku akaokota jamani. Wanasema Romy Jons, nakupenda sana maana upepesagi macho, yaani wewe kinachokuja kichwani unakiandika, akili yako unaijua mwenyewe na Mungu wako. Unasema kwamba na wowo lako umeisahau jamani, umenenepa, una shape kama lote, unazeeka lakini bado unazeeka na utamu wako. Wanasema kwamba hujachuja lakini kumbuka miguu kama ya wahaya hivi. Wanasema kwamba na mawazo mengi sana, sielewi itakuwaje, Mungu tenda miujiza, nitateseka sana. Huyu hapa akaja AUNTEZEKIEL akamwambia kwamba ujiandae sasa dada, na kuonea huruma iseme, yani ulivyonenepa hadi sio poa. Wanasema nakupendaga sana Mama Nono kwa sababu jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment yako sasa, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.